Ripoti kadhaa za vyombo vya habari vya magharibi zinaeleza kuwa Israeli imefanya mashambulizi makubwa dhidi ya shabaha mbalimbali nchini Syria, huku ndege za kivita za Israeli zikipiga karibu viwanja vitatu vya ndege na miundombinu mingine kufuatia kuangushwa kwa serikali ya rais wa zamani wa Syria Bashar al-Assad. Vifaru vya Israeli vimeripotiwa kuvunja eneo la Bufa karibu na eneo la milima Golan linalokaliwa kwa mabavu na utawala wa Israeli kwenye mpaka wa Syria kuelekea Damascus, ingawa Tel Aviv imekanusha madai hayo. Chanzo cha usalama cha Israeli ambacho hakikutajwa jina kiliambia redio ya jeshi ya Israel kwamba zaidi ya shabaha 250 za jeshi zilishambuliwa nchini Syria, kikielezea shambulio hilo kama mojawapo ya mashambulizi makubwa zaidi katika historia ya jeshi la anga la Israel. Shabaha zilizoshambuliwa na Israeli zinajumuisha kambi ya jeshi la Asadi, makumi ya ndege za kivita za Syria, mifumo mingi ya makombora kutoka ardhini hadi angani, maeneo ya uzalishaji wa maghala ya makombora ya RPG. Gazeti la The Jerusalem Post limenukuu vyanzo vya usalama vya Syria vikidai kuwa mashambulizi hayo ya angani yalilenga kituo cha anga cha Kamilshi kwenye mpaka na Uturuki, kituo cha Shinshar karibu na mpaka wa Lebanoni na uwanja wa ndege wa Akba kusini magharibi mwa Damascus. Mashambulizi mengine yameripotiwa kulenga kituo cha utafiti na kituo cha vita cha kielektroniki katika eneo zima la mji wa Syria. Nayo televisheni ya Al Mayadeen imedai kuwa Israel ilishambulia kambi ya ulinzi katika maeneo ya mashambani katika mji wa Aleppo. Kulingana na vyanzo kadhaa vya habari vya ndani, vifaru vya Israel vimekuwa vikikaribia mji mkuu wa Syria Damascus. Hata hivyo, jeshi la Israel limekanusha madai hayo. Afisa mmoja wa jeshi la Israel aliambia shirika la habari la Urusi la Russia Today kuwa ripoti zinazosambazwa kwenye vyombo vya habari kuhusu madai ya vifaru vya Israel kuelekea Damascus ni za uongo, na kuongeza kuwa wanajeshi wa IDF wamewekwa ndani ya eneo la Bufa kama ilivyoelezwa hapo awali. Israeli ilianza operesheni za kijeshi nchini Syria baada ya upinzani wenye silaha unaongozwa na kundi la wanajihadi la Hayat Tahrir al-Sham kuanzisha mashambulizi ya kushtukiza dhidi ya vikosi vya serikali ambayo yalisababisha kuanguka kwa haraka kwa serikali ya Rais Bashar al-Assad. Hata na hivyo, Marekani imetetea mashambulizi ya Israeli nchini Syria. Katika mkutano na waandishi wa habari, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Marekani Matthew Miller amesisitiza kuwa operesheni ya Israel nchini Syria ni ya kujilinda ili kuwazuia wanamgambo wa Syria kuchukua maeneo ya mpaka na kuanzisha mashambulizi katika eneo la Israel katika siku zijazo. Kulingana na Miller, kuondoka kwa jeshi la Syria karibu na eneo la Bafa kungeacha ombwe ambalo lingeweza kujazwa na mashirika ya kigaidi. Hilo lingetishia taifa la Israeli na lingetishia raia wa ndani wa Israel. Kila nchi ina haki ya kuchukua hatua dhidi ya mashirika ya kigaidi, Miller alisema na kuongeza kuwa ni muhimu kuwa na usalama kwenye mpaka ambao unapakana na Syria, na kulingana na yeye, jeshi la ulinzi la Israel IDF linaweza kuleta usalama huo. Ikumbukwe hiyo jana usiku, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema milima ya Golan inayokaliwa kwa mabavu na Israel itabaki kuwa sehemu isiyotenganishwa na Israel. Katika mkutano wake na waandishi wa habari usiku sana, Netanyahu alitangaza kwamba, na nukuu, "Leo kila mtu anaelewa umuhimu mkubwa wa uwepo wetu huko Golani na sio chini ya vilima vya Golan," akimaanisha unyakuzi wa Israel kutoka Syria wakati wa vita vya siku sita wa mwaka 1967. Miinuko ya Golan itakuwa milele sehemu isiyoweza kutenganishwa na taifa la Israel, Netanyahu aliongeza. Israel ilitwaa milima Golani kwa upande mmoja mwaka 1981, madai ambayo yalichukuliwa na nchi nyingine za dunia kuwa ni haramu. Hata na hivyo, Marekani ilihalalisha unyakuzi huo. Tukiendelea kusalia katika mzozo wa Syria ni kuwa chansela wa Ujerumani Olaf Scholz na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wamesema wako tayari kushirikiana na serikali mpya nchini Syria iwapo itazingatia misingi ya haki za binadamu na kulinda haki za watu wa makabila walio wachache na zile za kidini nchini humo. Taarifa ya chansela wa Ujerumani imesema katika mazungumzo na rais wa Ufaransa alijadili umuhimu wa kulinda uadilifu wa eneo na uhuru wa Syria, na viongozi hao wawili wamesisitiza kuwa Umoja wa Ulaya pia unaunga mkono michakato ya pamoja na ya ujumuishaji nchini Syria. Na sasa tuelekee moja kwa moja mpaka kule nchini Iran. Kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC Meja Jenerali Hussein Salami amesema Iran inafuatilia kwa nguvu zote kuangusha utawala wa Kizayuni wa Israel unaokalia kwa mabavu ardhi ya Palestina na kusisitiza kuwa vikosi vya ulinzi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran vimeyaweka kwenye nukta ya kuwalenga shabaha maslahi ya kistratejia na muhimu ya maadui katika eneo la magharibi mwa Asia. Meja Jenerali Hussein Salami ameyasema hayo leo Jumanne alipohudhuria kikao cha faragha cha bunge la Iran, yaani Majlis ya Ushauri ya Kiislamu, cha kujadili hali ya Syria baada ya wanamgambo wanaoongozwa na kundi la Hayat Tahrir al-Sham kuteka mji mkuu wa Syria Damascus na kutangaza mwisho wa utawala wa miaka 24 wa rais wa zamani wa Syria Bashar al-Assad. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari baada ya kikao hicho, msemaji wa kamati ya usalama wa taifa na sera za kigeni ya bunge la Iran Ibrahim Razei ameeleza kwamba mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran alitoa uchambuzi wa kina wa hali hiyo katika eneo la Asia Magharibi na akasema mduara wa nguvu zetu na ushawishi wetu haujafifia na uwezo wetu wa kijeshi haujapata tatizo hata kidogo. Kwa mujibu wa Rezai, Meja Jenerali Hussein Salami aidha amesisitiza kuwa majaribio yanayolenga kuangusha utawala wa Kizayuni yangali yana nguvu kubwa katika ajenda ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na amesifu nafasi na mchango mkubwa wa kamanda mkuu wa Iran wa kupambana na ugaidi Luteni Jenerali Qasim Soleimani katika kutokomeza kundi la kigaidi la kitakafiri la Daesh. Kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran amesisitiza pia kwamba harakati na vikosi vinavyounda mhimili wa mukawama vimefikia kiwango cha kujitegemea katika utengenezaji na uundaji wa aina mbalimbali za zana za kivita na hata zana za kijeshi. Tukiendelea kusalia huko nchini Iran, ni kuwa kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei amesisitiza kuwa utawala wa Kizayuni wa Israel unaelekea kuondoka katika eneo la Asia Magharibi na kusisitiza kuwa operesheni zinazoendelea za harakati za mikawama dhidi ya dola hilo haziwezi kusitishwa. Ujumbe ulioandikwa katika akaunti rasmi ya Ayatollah Ali Khamenei ya lugha ya Kiarabu kwenye ukurasa wa X inasomeka hivi: kimbunga cha Al-Aqsa hakiwezi kuzimwa na utawala ghasibu wa Kizayuni unaoelekea kuondoka. Ujumbe huo ambao umenukuu kauli ya kiongozi mwadhamu umeandamana na mchoro wa kifaru cha utawala wa Kizayuni wa Israel ambacho kinaelekea kumezwa na ardhi huku bendera nyeupe ikiinuka katika mtutu wake. Harakati za mukawama zikiwamo Hamas na Jihad al-Islam katika ukanda wa Gaza pamoja na ile Hezbollah ya Lebanon, halikadhalika harakati ya mukawama huko Iraq na Yemen zilianzisha Operation Kimbunga mnamo mwaka jana baada ya utawala wa Kizayuni kuanzisha vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina huko Gaza. Kwa sasa ni kupeleke Tel Aviv, Israel, kupata taarifa huko. Ni kuwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mwenye jina la utani Bibi anatarajiwa kutoa ushahidi mahakamani leo wa tuhuma za rushwa zinazomwandama. Waendesha mashtaka wamemtuhumu Bibi kwa kutoa makubaliano ya kisheria kwa wamiliki wa vyombo vya habari ili kupata habari chanya na kukubali zawadi na faida za gharama kubwa ili kuendeleza maslahi binafsi ya mtayarishaji wa Hollywood. Benjamin Netanyahu amekanusha madai hayo. Atakuwa kiongozi wa kwanza wa Israel kutoa ushahidi kama mshtakiwa katika kesi ya jinai. Netanyahu amejaribu mara kwa mara kuchelewesha mchakato huo kutokana na vita vya Gaza na wasiwasi wa kiusalama, lakini wiki iliyopita majaji waliamuru kesi hiyo iendelee. Mapema majaji katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu walitoa waranti ya kukamatwa kwa Bibi Netanyahu pamoja na aliyekuwa waziri wa usalama wa Israel Yoav Gallant wakishtakiwa kwa kufanya uhalifu wa kivita katika ukanda wa Gaza. Mimi ni Awadhi Rashidi na kwa sasa tuelekee kule nchini Marekani. Seneta wa South Carolina kupitia chama cha Republican nchini Marekani Lindsey Graham ametishia kupendekeza vikwazo dhidi ya Uturuki iwapo atashambulia wanajeshi wa Kikurdi wa Syria Democratic Force SDF wanaoungwa mkono na Marekani. Mfuasi huyo sugu wa rais mteule Donald Trump amesema operesheni kali za Uturuki dhidi ya SDF nchini Syria zitalinufaisha kundi la kigaidi la Islamic State IS na kuharibu maslahi ya Marekani katika eneo la kanda. Kundi la SDF ambalo linatawaliwa na makundi ya Wakurdi liliripoti mwishoni mwa juma kwamba lilikumbwa na mashambulizi makali ya Uturuki ya ndege zisizokuwa na rubani. Televisheni ya Pan Arab Al Mayadeen imenukuu kamandi ya SDF siku ya Jumamosi ikisema uvamizi wa Uturuki na mamluki wake walikuwa wakipambana na wanajeshi wanaoongozwa na Wakurdi karibu na mji wa Manbij, mji ulio kaskazini mashariki mwa Aleppo. Shirika la habari la Reuters limeripoti siku ya Jumapili kwamba Jeshi la kitaifa la Syria SNA linaloungwa mkono na Uturuki limeiteka Manbij na kwamba SDF imejiondoa. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Uturuki, jeshi la Syria lilikuwa linafanya kazi dhidi ya wanamgambo wa Kikurdi ambao ni sehemu ya SDF na wanaochukuliwa kuwa magaidi wa Ankara. Katika chapisho kwenye ukurasa wa X siku ya Jumapili, Graham alisema kuwa Marekani haipaswi kuruhusu vikosi vya Kikurdi ambavyo vilisaidia Marekani kupambana na Islamic State kutishiwa na Uturuki au Waislamu wenye itikadi kali ambao wamechukua utawala mjini Damascus. Tunapaswa kuhakikisha kuwa takriban wafungwa 50,000 wa Islamic State kaskazini mashariki mwa Syria wanashikiliwa na vikosi vya Kikurdi, hawapaswi kuachiliwa, seneta huyo aliongeza. Uturuki ina wasiwasi halali kuhusu vikundi tofauti ambavyo vinaishi kaskazini mashariki mwa Syria, Graham aliandika na kuongeza, kuvunja jela za magaidi wa IS, hiyo litakuwa ni ndoto ambayo haiwezekani kwa Marekani. Uturuki inastahili kuwa na eneo lisilo na ulinzi kati ya Syria na Uturuki ili kulinda maslahi ya Uturuki. Walakini, ikiwa Uturuki itachukua hatua za kijeshi dhidi ya vikosi vya Kikurdi nchini Syria, itahatarisha maslahi ya Marekani kwa kiasi kikubwa nchini humo. Katika siku za nyuma niliandaa vikwazo vinavyoilenga Uturuki ikiwa itashiriki katika operesheni za kijeshi dhidi ya vikosi vya Kurdi vilivyomsaidia Rais Trump kuiharibu IS mwaka 2018. Niko tayari kufanya hivi tena kwa njia za pande mbili, seneta huyo alionya. Na tuelekee kule nchini Belarus, katika mji mkuu wa Minsk, msikilizaji wa Arusha One Radio, ambapo tunafahamishwa kuwa Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amethibitisha kuwa silaha za nyuklia zipo nchini Belarus. Hayo ameyasema leo wakati wa kipindi cha maswali na majibu na wafanyakazi wa viwandani nchini Belarus, shirika la habari la Belta limeripoti. Nimeleta vichwa vya nyuklia, sio vingi kidogo, Lukashenko alisema. Rais huyo hata hivyo pia amepuuzilia mbali mashaka ya wale wanaoogopa uwepo wa silaha za nyuklia nchini Belarus kwa kusema kuwa hatukuambia tulipozileta na sasa wanaogopa nini? Matamshi ya Lukashenko yamechochewa na maswali ya kupelekwa kwa kombora la Urusi la Oreshnik huko Belarus. Ingawa mfumo wa kombora la Oreshnik wenyewe haujaidhinishwa kama mfumo wa silaha za nyuklia, lakini una nguvu kubwa mno katika uwanja wa vita. Oreshnik ni mfumo wa masafa ya kati na makombora yenye uwezo wa kubeba vichwa vya kinetic ambayo hupiga kwa kasi ya hypersonic. Baada ya Ukraini kuanzisha mashambulizi kadhaa ndani ya Urusi kwa kutumia silaha za masafa marefu zilizotolewa na nchi za Magharibi, Moscow ililipiza kisasi kwa kushambulia kituo cha ulinzi huko Dnipropetrovsk na Oreshnik. Akizungumzia athari za kutumia silaha za nyuklia, Lukashenko alisema tangu vita vya Hiroshima na hata Nagasaki hakuna mtu aliyebonyeza kitufe cha nyuklia, sio hata kwa mataifa yenye nguvu, achilia mbali sisi Belarus, Lukashenko alisema. Hata hivyo, rais huyo aliwaonya wapinzani dhidi ya kuvuka mipaka ya Belarus, akisema kuwa uchokozi wowote utakabiliwa na jibu la haraka bila kujali aina silaha ambayo ataruhusu itumike. Tulikubaliana juu ya hili na Warusi hata kabla kurejesha silaha zetu za nyuklia. Hii sio silaha ile ile tuliyowapa. Hizo zilikuwa silaha za kimkakati. Hizi ni silaha za teknolojia za nyuklia ambazo pengine zina nguvu mara tano zaidi ya Oreshnik, Lukashenko aliongeza. Tangazo hilo linakuja muda mfupi baada ya mkataba wa usalama uliotiwa saini kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na Lukashenko kuhusu mataifa hayo mawili kutumia njia zote zilizopo kwa ajili ya kujilinda. Kufuatia mkutano wao, Putin ameonyesha kuwa mifumo ya makombora Oreshnik inaweza kupelekwa Belarus ifikapo mwaka 2023 kulingana na kuunganishwa kwao katika uwezo wa kimkakati wa kijeshi wa kujilinda. Hii ni Arusha One Radio na kipindi hewani ni Rubaa za Kimataifa. Tuhitimishe kipindi hiki kwa kuelekea huko nchini Urusi kwenyewe. Ni kuwa mkuu wa huduma za ujasusi wa kigeni nchini Urusi Sergei Naryshkin amesema jeshi la Ukraini kwa sasa linakaribia kuporomoka kabisa, na kuongeza kuwa serikali ya sasa ya Ukraini imepoteza kabisa uhalali wake na haifai kuwa katika sehemu ya mazungumzo ya kusaka amani na Urusi. Katika mahojiano na jarida la Urusi la Razvedniki lenye maana ya jasusi linalotolewa kila siku ya Jumanne, Naryshkin alikariri kwamba mzozo wa Ukraine kimsingi sio vita dhidi ya Kiev, lakini ni mapambano dhidi ya Magharibi ya pamoja dhidi ya uhuru wa Urusi. Mkuu huyo ujasusi ameonyesha matumaini kuhusu maendeleo ya Urusi kwenye uwanja wa vita akisema, hali ya mstari wa mbele haiko katika neema ya Kiev. Mpango wa kimkakati katika maeneo yote ni wetu. Tunakaribia kufikia malengo yetu. Wakati jeshi la Ukraini linakaribia kuanguka Alisema. Kulingana na Narvishevsky, serikali ya Rais Volodymyr Zelensky imepoteza kabisa uhalali wake na kwa sababu hiyo uwezo wake wa kujadiliana na Moscow haupo. Muhula wa urais wa kiongozi huyo wa Ukraine ulimalizika mwezi Mei mwaka huu baada ya kukataa kufanya uchaguzi mpya kwa kile alichosema sheria ya kijeshi bado inaendelea kutawala nchini Ukraine. Vikosi vya Urusi vimekuwa vikipiga hatua katika uwanja wa vita katika siku za hivi karibuni. Makamanda wa Ukraini wakati huo wamekuwa wakilalamika juu ya ukosefu wa wapiganaji na uchovu mkubwa wa wale wapiganaji waliopo katika uwanja wa vita. Moscow imesema kuwa malengo yake makuu katika mzozo huu ni kuwa mosi, Ukraini isiegemee upande wowote, na pili, kuondoa kabisa unazi mamboleo ambao unaibuka kwa kasi nchini Ukraine. Pamoja na hayo, Moscow imesema itakubali tu usitishaji wa vita pale Ukraine itakapotoka katika maeneo ya Urusi ya mikoa ya Donetsk, Lugansk, Kherson na Zaporizhia huko nchini Urusi.